Maisha ndo yale yale, unaweza kupendwa usipopendeka. Ndivyo ilivyo. Lunyasi mnyama mkali wa mwituni, wekundu wa Msimbazi Simba walifosi kujificha Moro, kumbe chakalao ni hapa. Hapa ni kwenye milki ya Sheikh Said Salim Bakhresa, panaitwa Azam Complex. Hii ni Chamazi, Mbande, Temeke, Dar es Salaam. Tuko hapa kuelekea kwenye mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, NBC Premier League. Leo Lunyasi mnyama mkali wa mwituni, Simba seshindika, wekundu wa Msimbazi Simba mkali wa mawindo anaingia vitani tena kwa mara nyingine kuumana dhidi ya watalii kutokea kule Gombe na Mahale mkoani Kigoma. Hawa wanaitwa Mashujaa Football Club. Mara ya mwisho kukutana alikutana kule mkoani Kigoma na Lunyasi akashinda goli 1-0. Sasa wanakutana tena hapa Chamazi Complex. Inakuwa mchezo wa namna gani? Zinasubiriwa dakika 90 za mchezo huo unaotaraji kuanza majira ya saa 2:15 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, hii ni Ayoma TV, unaendelea kuishuhudia popote pale uwapo, tukuletea ripoti, taarifa, habari na matukio yote ya kimichezo. Jukumu letu ni kuhakikisha unazipata taarifa hizi za michezo kutokea kila idara ile ambayo tunahakikisha kwamba habari hizi zinakufikia. Lunyasi wanaingia katika mchezo wa hivi leo wakiwa na kumbukumbu nzuri ya kupata matokeo mazuri katika mchezo wao uliopita, mchezo ambao walishinda magoli 3-1 dhidi ya Singida Fountain Gate FC, waite The Big Stars. Sasa Lunyasi anaingia tena hivi leo kuona namna gani ambavyo anaweza kuzisaka alama tatu za mchezo huu pendwa zaidi ulimwenguni. Bado kampeni ni ile ile ya kutafuta ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa mara ya kwanza tangu Benki ya Taifa ya Biashara watie mzigo wa kuidhamini ligi hiyo. Kumbuka huu ni msimu wa tatu tangu NBC waweke fedha za kuidhamini Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na kwenye mara zote mbili zilizopita wananchi Yanga Afrika ndio ambao wamefanikiwa kuchukua mara zote mbili. Sasa ni mara ya tatu. Lunyasi anaingia katika mchezo wa hivi leo ama kwenye kampeni hiyo ya kutafuta uchampioni wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara akiwa katika nafasi ya tatu ya msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Je, anakwenda kupata kipi ambacho anakihitaji katika mchezo wa leo ambapo kileleni yupo Yanga Afrika ambaye ana jumla ya alama 52 baada ya mchezo wao hapo jana, ushindi wa goli 1-0 ambao aliupata katika mchezo wa jana dhidi ya vijana wa Geita. Alama 52 kileleni baada ya michezo 19. Au ni Yanga Afrika. Azam baada ya michezo 20 wao wana alama zao 44, wakati Lunyasi katika nafasi ya tatu baada ya michezo 18 wao wana alama zao 42. Iwapo watafanikiwa kupata matokeo ya ushindi katika mchezo wa leo, maana yake ni kwamba watasogea mpaka kwenye nafasi ya pili ya msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wakimshusha Lambalamba Azam Football Club ambaye yeye ana michezo miwili mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya mchezo wa hivi leo. Iwapo Simba watapata matokeo ya alama tatu katika mchezo wa leo, alama 45 zitawafanya waishushe Azam wenye alama 44 na watasogea mpaka nafasi ya tatu. Sasa Lunyasi vita yake moja itasalia kwenye mchezo unaofuata, kwenye mchezo wake ama kwenye mpinzani wake ajaye ambaye ni wananchi Yanga Afrika. Maombi na sala zinahitajika kuona namna gani ambavyo wananchi Yanga Afrika wanateleza ili Lunyasi afanikiwe kupata matokeo mazuri na kampeni yake ya kutafuta uchampioni wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inasalia pale pale. Itakuwa furaha, shangwe kiasi gani kuona Lunyasi wanahitaji kupata kile ambacho wanakiomba. Ni jambo ambalo linasubiriwa kwa hamu ya hali ya juu kweli kweli. Kumbuka mchezo unaofuata Jumapili hii mwishoni mwa wiki hii ni Dar es Salaam Derby. Wananchi Yanga Afrika watakuwa kibaruani dhidi ya wanalambalamba Azam FC. Mchezo mwingine wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, miongoni mwa michezo mikubwa ya Ligi Kuu Soka Tanzania. Anatafutwa yule ambaye anaweza kuitafuta alama tatu katika mchezo huo. Pengine lambalamba wanaweza kupata matokeo. Kumbuka katika mchezo uliopita, kwa maana mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mara ya mwisho kwenye duru la kwanza, Yanga Afrika walipata ushindi wa magoli 3-2. Hat-trick ya kwake Stephane Aziz Ki itakuwa kwenye mazingira namna gani? Leo ni Mashujaa Football Club ambao wanaingia kikangoni dhidi ya Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni, wekundu wa Msimbazi Simba. Urejeo wa mwalimu Abdelhak Benchikha ambaye wenyewe wanamuita Baba Orocho. Lakini usahau pia anarejea Sadio Kanouté Putin katika eneo la kiungo wa wekundu wa Msimbazi Simba. Urejeo wao unakwenda kuongeza kitu gani katika mchezo wa hivi leo? Ishara kile kitakachoongezeka tutakipata ndani ya dakika hizo 90 ambazo matarajio yake ni kuanza katika wakati wa ibada ya Isha majira ya saa 2:15 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Baada ya hapo tutajua je, ni mnyama kutokea Gombe na Mahale kwa maana Sokwe kutokea kule mkoani Kigoma ama Lunyasi Mnyama mkalo wa mwituni kutokea mitaa ya Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam, yeye ndiye ambaye atapata matokeo mazuri. Nani atafurahi zaidi kati ya mnyama wa Gombe na Mahale ama mnyama wa Kariakoo, Dar es Salaam? Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa. Endelea kusalia nasi, ripoti, taarifa, habari na matukio yote kuanzia wakati huu kabla ya mchezo kuanza mpaka pale ambapo dakika 90 zitakwenda kutamatika, na atakayeondoka na matokeo mazuri atacheka zaidi baada ya hizo dakika 90. Assalamu alaikum, niweke pema moyoni.